Haji Sunday Manara amethibitisha matarajio ya watu wengi ambao walikuwa wakiyatarajia kutoka kwake, lakini pia ameondoa ule utata uliokuwepo katika uvumi uliokuwa ukiendelea kuhusiana na yeye na wake zake. Tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara alioa wake wawili na mpaka sasa alikuwa akiishi nao. Sasa kupitia kipindi cha mahusiano cha Wasafi amethibitisha kuachana na mke wake wa kwanza, mtu ambaye alichukia kipindi alichoulizwa awali kwamba aliachana na mke wake na alinuna kabisa baada ya watu kuzungumza maneno hayo, lakini sasa amekuja kuthibitisha kwamba ni kweli ameachana na mke wake wa kwanza. Nikinukuu moja kati ya kauli alizosema katika kipindi hicho, alisema, nimeachana na mke wangu wa kwanza, sijampa talaka bado, nasubiri taratibu za kisheria, ila nammisi pia vile vile. Huu ni ujumbe ambao umewashtua wengi sana na kuwashangaza mara baada ya kuonekana yuko bize sana na mke wake wa sasa, na huku pia akiongeza vichekesho na doubts kwamba baada ya kuonekana mara kwa mara na msaidizi wake wa kazi ama dada wa kazi wa Haji Manara, wengi walikuwa wakihisi kwamba anatoka naye, kwamba ni mchepuko wake na mambo kadha wa kadha. Yeye alisema yes, anaweza akamuoa msaidizi wake ama dada yake wa kazi, kwa sababu hata hivyo ni mzuri kupita kawaida, hivyo maneno wanayoyazungumza wao wala hayamtishi. Lakini sambamba na hilo, Haji Sunday Manara na msemaji maarufu kabisa wa club tofauti tofauti nchini Tanzania, nikimaanisha aliwahi kuwa msemaji wa Simba na sasa nimekuwa ni wa Young Africans, amethibitisha kwamba pia anatamani kuachana kabisa na soka la Tanzania. Hii imetokana na kwamba Manara tunafahamu anaendelea kutumikia kifungo chake cha miaka 2 kutojihusisha na soka. Kupitia interview ambayo amefanya na kipindi cha Lavidavi kama nilivyokujulisha, alishindilia kwamba yeye matamanio yake makubwa ni kufikiria kuachana kabisa na soka la Tanzania, na ni kutokana na kile ambacho alichokiita ni figisu. Nikimnukuu alisema, nafikiria kuachana na soka kabisa kutokana na madhila ninayoyapitia. Napata wakati mgumu sana kwenye maisha ya soka hasa la Tanzania. Figisu ni nyingi mno, inaniuma. Na alionyesha kusikitisha kabisa na kuumia kwa kuongea kauli kama hiyo. Tunafahamu Manara ni mtu ambaye mdomo ni jadi yake na ana uwezo wa kuzungumza, lakini katika hili alizungumza kwa hofu, alizungumza kwa masikitiko, huku pia akisema swala la yeye na TFF anaomba kuachana nalo kwa sababu inaonekana yeye anawaattack TFF, na anasema ametumiwa ujumbe na watu wawili watatu mpaka watano wakimwambia kwamba kuna uwezekano akapelekwa CAF, likapelekwa CAF au FIFA jina lake ili aweze kufungiwa kabisa michezo. Hivyo ili asijihatarishie zaidi, anatangaza ama anatarajia kuachana na soka la Tanzania moja kwa moja. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.